Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Hiyo siku ambayo nilipata changamoto, niliamka vizuri, nifanya shughuli zangu kama kawaida. Sasa nikawa nimemwachia mtoto, nikamwambia kama atasumbua mimi nipo chumbani. Nikaingia chumbani. Kwa hiyo toka nilipoingia chumbani ndio ilikuwa last vision yangu kuona. Sikuona tena. Siku ya pili niko hospitali sioni.
Yaani sijaelewa hapo, nisimulie vizuri. Mlikuwa fresh tu, kazi inaendelea vizuri, umelala ndani, mtoto
Vizuri. Kama kawaida. Ilikuwa ni mchana, ni mchana. Nilifanya shughuli zangu vizuri, nikamwambia binti kama mtoto atasumbua basi utanipa, mimi nipo ndani. Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 11 Jumatatu, kwa hiyo tarehe 4 mwezi wa 11 4 niko hospitali.
2014.
Mwanangu alikuwa na miezi 2, alikuwa bado mdogo. Alikuwa anatoka povu mdomoni. Kwa hiyo walinipeleka hospitali. Kwa huko hospitali ndo waliendelea kunihudumia mpaka tarehe siku ya Ijumaa ambapo madaktari wakasema sasa inabidi kwenda hospitali ya rufaa Iringa.
Kwani pale Angela umeanguka, unatoka povu, akili ya mwisho unavyolala Angela ulikuwa unaumwa?
Sikumbuki, nilikuwa mzima. Akasema inabidi twende rufaa Iringa kwa ajili ya check up ya macho.
Pale waliona nini Angela?
Pale walisema hawana kifaa cha kuangalia zaidi kwenye macho, kwa sababu macho huwa kuna kifaa fulani wao wanamulika ndani.
Kwani Angela ulivyoenda pale ulikuwa unaumwa macho?
Hapana, kwa sababu sioni tayari na unajua nilikuwa naona.
Yaani ulivyofika pale ukawa tatizo lako huoni.
Sioni.
Angela, hospitali ya Mafinga ulikaa siku ngapi?
Nilikaa pale siku 4.
Na walisema wamegundua kuna nini kwenye macho?
Wao waliniambia kuna kifaa ambacho inabidi niangaliwe zaidi. Kwa hiyo walinipa rufaa moja kwa moja niende Iringa, hospitali ya mkoa.
Angela, ni ulikuwa huoni kabisa kabisa kabisa, unaona giza.
Nilikuwa na giza zito.
Amini kuuma hayaumi.
Hayaumi na yanaonyesha kama mnavyoniona, lakini naona giza zito.
Angela, au kuna kitu ulifanya kabla hujalala? Tuambie bwana. Really?
Hamna, mimi sijui, ndio hiyo imeshatokea incident ya ghafla, basi ndio hivyo. Kwa hiyo hakuna.
Ukufanya chochote? Au Angel ulikuwaga usali enzi hizo?
Hapana.
Ukuwahi kumzingua mtu?
Hapana.
Really?
Hapana.
Angel, is hard kusema.
Huwa naamini kila jambo lina makusudi yake, labda ilitokea hivyo kwa sababu hiyo hivi ilivyo sasa siwezi kujua.
Angela, hata kichwa hakikukuuma.
Hapana, sikuumwa kwa kweli. Niseme kweli sikuumwa. Tulienda mpaka Iringa tukiwa na mume wangu, ama kwa sababu yeye ndo alitakiwa kunipa support, sikuwa na mtu mwingine.
Umepiga simu Njombe hapo kwa baba na mama?
Na nilipiga mimi mwenyewe nilipoona yeye kumbe hakutoa taarifa kwa wazazi. Kwa hiyo mimi nilipopata ufahamu ule ndo nikapiga simu, mimi naumwa, kwa sababu mbona mwenzio hajatujulisha. Umeona? Kwa hiyo na nilipiga simu kwa dadangu, yeye ndo akapiga simu huko nyumbani kwambia mbona Angel anaumwa.
Wakaja.
Hapana, alikuwa anasubiri yeye awaambie, apate yeye atoe taarifa yeye.
Wapate okay, watoe majibu bwana. Okay.
Kwa hiyo naye akawa amekaa tu kimya. Tukaondoka pale tukaenda mpaka hospitali ya rufaa Iringa.
Iringa mjini.
Tulipofika pale tulitibiwa vizuri, wakasema nirudi baada ya siku 28.
Kutibiwa vizuri unamaanisha umeona Angel?
Sikuona, ila walinipima hicho kipimo cha kumulika. Kwa sababu Mafinga pale sikumulika hicho kipimo.
Hiyo mulika mulika Mafinga hamna.
Sikufanyiwa, ila pale ndo walimulika.
Wakakumulika wakajifunza nini?
Walisema labda ni walibaki tu wanatafakari wao wenyewe, wakamwita mume wangu pembeni, sikujua walimwambia nini. Ila mimi ndo wakaniambia nirudi baada ya siku 28. Wakaniandikia dawa za kunywa hizo siku 28.
Angel hapo yukoje? Anaumwa, anajisikia vibaya na kitu nini kinamuuma?
Nilikuwa mzima tu, yani siumi sasa hapo ndo siumi kitu, niko vizuri ila ndo sioni.
Kwa hiyo inabidi mwana kama akushike mkono hivi mnapotembea.
Lazima nishike, ilibidi anishike kote kwa ibidi anishike anisaidie.
Mshtuko ulikuwaje kwa yule bwana?
Labda alipata mshtuko mkubwa sana, yani ndio maana sijui. Sasa
Kwa sababu mlivyotoka pale, okay, endelea kwanza. Mlivyotoka pale ameshaambiwa sasa huyu bwana mrudi tarehe 28.
Tukatoka vizuri tu na zile dawa kama ameandikiwa ndiko kununua. Basi tukaenda stendi kupanda magari kwa ajili ya kurudi. Kwa hiyo tukaingia wote kwenye gari. Tulipoingia tukakaa siti za pamoja. Mimi hapa, yeye hapa. Muda wa gari kuondoka ukafika. Sasa tukiwa gari imeshaondoka, mimi ikabidi nipapase kuona kuna kitu nitaka nimuulize.
Aha, Angela, ulipapasa pale pale Iringa mjini?
Wakati gari imeshatoka ndio pale.
Pale pale Iringa. Okay.
Kwa hiyo ikabidi nipapase, kuna kitu nataka nimwambie, nikaona anaitikia mtu mwingine, ikabidi nishangae.
Kwamba alichomoka afu akawa amekaa mtu mwingine.
Alivyonileta mimi naona yeye alitoka pale pale au ilikuwaje sijui. Kwa sababu mimi nilikaa najua mtu yupo. Gari imeshatoka naona nipapase niambia nimuulize kitu na hapana mtu mwingine anashangaa nini? Unaona? Nikamwambia mbona umekaa wewe, palikuwa na mtu hapa. Akasema mimi nimeona hapana mtu ndio maana nimekaa. Ndio nilipopata mshtuko sasa kwamba sasa hapa nishakuwa kwenye
Kumbe kuna mtu amekuacha.
Ikabidi ni kwa sababu namba yake naifahamu kwa kichwa. Nikamwomba yule jirani aniandikie kwenye simu yake, nikamtajia akaandika, nikampigia. Akapokea. Nikamwambia mbona sikuoni hapo tuko wote? Akasema gari imeniacha. Nikamwambia sasa inakuachaje gari, mbona tuliingia wote? Akasema sasa cha kufanya wewe nenda tu mpaka Njombe kwenu. Kama nguo nini zote nitakuletea kesho. Na mtoto nitakuletea kesho. Nikamwambia sasa mbona nauli hujanilipia? Akasema wewe nenda tu. Basi nikajua huyu sasa ashabadilika kwa sababu hali ishabadilika.
Ameshakata.
Kwa hiyo nikaona sasa
Umejaribu kujifunza kitu hapo mtazamaji, msikilizaji, eh? Tunaenda Iringa, ana ameshakuwa haoni siku 4. Sawa. Kwa hiyo mwana ile twenzetu Iringa tukapata vipimo vya maana. Iringa inaonekana mwana alivutwa pembeni na manesi, kama mmejifunza kitu pale. Wale madokta kama walimvuta pembeni hivi wakamchana, mwanangu naishi na mtu haoni maisha. Inaonekana kuna kitu walimwambia, lakini binti hakuambiwa. Huwezi amini mtazamaji, msikilizaji. Haupo malaika wako niko naye Njombe. Yaani jamaa alimtelekeza huyu binti kwenye basi. Yaani baada ya kugundua sasa mkewe haoni tena, wamefunga ndoa ukumbuke. Baada ya kugundua sasa huyu binti haoni tena, jamaa akamwacha kwenye basi. Yaani binti anahisi mwana yuko pembeni. Yaani angeweza hata kumpapasa hivi nini, kumbe anampapasa mwana mwingine. Sijui unajaribu kunielewa. Yaani mwana baada ya kugundua binti ameshalemaa macho haoni tena, kamtelekeza kwenye basi. Sijui unanielewa. Ulishukia Njombe Mafinga,
Pale ilibidi sasa ni kabla sijashuka sasa nikaona pale msaada mkubwa ni nyumbani huku ndio wanaweza kunisaidia. Kwa hiyo nikamtajia namba ya mama kwa sababu namba ya mama nayo nilikuwa naijua kichwani.
ukamwambia yule jirani tena
Yule yule jirani. Kwa sababu yeye alivyojibu vile nikajua sio msaada kwangu tena. Kwa hiyo nikaomba namba, nikamtajia namba ya mama, nikapiga simu kwa mama. Nashukuru mama aliwatuma wadogo zangu haraka. Kwa hiyo waliwahi wao kuja kunipokea pale Mafinga, kunilipia na nauli.
Mafinga,
Halafu kuangalia utaratibu wa mtoto sasa.
tunafanyaje hapo? Katoto kana umri gani?
Alikuwa miezi miwili bado mchanga sana.
Miezi kadogo.
Na yule mtoto kikweli walikuwa wamemfanyia ukatili kwa sababu kipindi ambacho mimi nilikuwa hospitali walikuwa wamuogesha, alipata vidonda kifuani. Yaani alikuwa mchafu, wanamlisha wiki, yani almost ile wiki yote alikuwa hajamuogesha.
Alikuwa hawajazoea.
Alikuwa mtoto alikuwa anatoa harufu.
Kwa hiyo mtoto mlibidi ushuke ukamchukue au ulifanyaje?
Walienda kumchukua wao ili kusudi waniwahi mimi kwenye gari. Kwa sababu walikuwa wawili. Kwa hiyo na mdogo wangu wa kiume huyo ambaye aliwahi kunipokea mimi pale, mdogo wangu wa kike aliwahi mtoto nyumbani. Kwa sababu kumbe hali aliyomkuta nao mtoto ndio hiyo.
Wakaja kukwambia kwamba inawezekana hawakumhudumia toka ulivyoenda hospitali.
Toka nilipoenda hospitalini walikuwa hawajamhudumia kwa sababu alikuwa ameshaota vidonda kifuani, wanamlisha hivi, wanampa maji, sasa hawamuogeshi, kwa hiyo anakaa mbichi, kwa hiyo tayari ameshaanza kuoza.
Pale nyumbani tulijenga nyumba kwa pamoja, tulifungua zile Tigo Pesa kwa pamoja, na zile biashara zote tulikuwa kwa pamoja, si ndio?
Ndio.
Unaondoka mamangu, umechukua katoto kako Njombe. Nisimulie ulivyofika Njombe, mama mtu alikupokeaje? Habari ilikuwaje nyumbani?
Wazazi wangu nashukuru Mungu walinipokea na hali waliokuta ilikuwa inatisha. Kwa sababu kwanza mtoto mimi mwenyewe yani sio tayari mbaya.
Ujielewe uko huko vile.
Na siku ya pili yeye alikuja.
Kweli aliposema anakuja, alikuja kweli?
Siku ya pili kweli alikuja, lakini wazazi walivyokuwa wakimuuliza, yani alikuwa ni mtu fulani anajua sasa yani hapa kwa sababu alimuuliza wewe,
Alikuja ameleta nini? Nguo
alikuja mbeba nguo za mtoto, sio nguo za mtoto. Yaani tuseme nguo za mtoto mbili sijui tatu. Zile za kuzugia kwamba naenda kuangalia nini kinaendelea huko.
za kumekuelewa.
Kwa hiyo alipofika hapo anamuuliza sasa wewe mwenzio mpaka kwanza mpaka anaumwa wewe utoe taarifa kwa sababu gani? Alafu nini ambacho kimetokea? Aliwajibu vibaya wazazi wangu. Nashukuru Mungu walipata uvumilivu sana na walijua hawezi kuniruhusu kurudi tena kule kwa sababu angeniua. Aliwaambia mimi mzigo wenu nimeshawaletea.
Aya. Hivyo hivyo.
Aliwaambia hivi mzigo wenu nimeshawaletea. Na mimi nikamwambia kwa hiyo umeamua kuwajibu kwa dharau wazazi wangu, akasema ndio ukome, ujue dunia ina watu wakorofi.
Kakuchana kabisa.
Huku anaondoka. Kwa hiyo basi akaondoka.
Anajibu hivyo huku anaenda. Tena
Angela, ulikosea wapi? Ukumjua vizuri mwana anatamka hivyo kweli? Maana uoni Angela. Angela una matatizo alafu bado na maneno mazito. Kuna sehemu ulikosea. Wewe ulikosea. Ukumstadi vizuri. Angalia mtu leo anakuambia ndio ujue watu wakorofi. Angela, unaishije na mtu hujui kama mkorofi sasa?
Sijui kwa sababu Mungu ameumba siri nzito. Siri ya mtu ni moyo wake, huwezi kujua. Yeah, kwa sababu anachokiwaza mtu mwingine huwezi kujua.
Akaona.
Laiti kama Mungu angeumba watu wajue mawazo ya mtu, hata wewe ungejua mawazo yangu saizi hapa. Pengine ungesema yeye tuishie hapa hapa. Lakini basi Mungu aliziba watu wasijue mawazo ya mtu.
Nakuelewa.
Kwa hiyo sikuweza kujua yeye anakiwaza nini.
Alikuwa ni mtu mwema sana lakini mwanzoni
Alikuwa ni mtu mwema, lakini siwezi kujua, watu tunabadilika.
akasema mzigo wenu nimewaachia, nimewaletea.
Mzigo nimewaachia. Ndipo mamangu alipoanza kunisaidia kumhudumia mtoto, kwa sababu hata mimi mwenyewe kumnyonyesha ilikuwa changamoto, naweza kumuumiza. Nilianza kumgonga macho, kwa hiyo akajua nitampa ulemavu mwingine tena. Kwa hiyo pale wazazi
Kwa sababu huo ni Angela kabisa kabisa kabisa.
kwa hiyo wazazi wangu walichukua jukumu la kuanza kumpa maziwa ya kopo tena kama Anuarite. Kila wiki kopo la maziwa kwa ajili ya kumpatia Alphonse. Kwa hiyo Alphonse amekuwa mikononi mwa bibi na babu na amekaa chumbani kwao, muda wa kulala ukifika anakimbia chumbani kwa bibi na babu, anajua ndio kwa wazazi.
Haya, sasa nataka nipitishe kwenye maisha tumerudi nyumbani.
Ndiyo.
Jamaa amesepa. Baba na mama wametupokea.
Ndiyo.
Alphonse anajinywea maziwa.
Ndiyo.
Anayepambana sasa hapo ni mama na baba.
Ndiyo.
Niambie mama, wakawa wamekukabidhi kachumba kako hapo.
Ndio, ilikuwa wakati mgumu sana. Haikuwa rahisi kukabiliana na changamoto nzito kama hii. Kwanza nilikuwa naumia kwa sababu mimi nishaanza kufanya kazi napata pesa.